Sasa alikuwa analolisubiria Omar ni green light kutoka kwa Mtume kumalizwa huyu bwana, lakini anashtuka Mtume anamuuliza, madha indaka ya Thumama, una habari gani ewe Thumama, una habari gani? Sikiliza majibu ya Thumama ibn Uthali, anamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtulu dha damin wa in tun'im tun'im ala shakirin wa in kunta turidu almala sal minhu tu'ta ma shi't. Kampa mambo matatu. Ya Muhammad, habari unazoniuliza ni hizi. In taqtul, kama utaniua, taqtulu dha damin, utaua mtu ambaye mikono yake yote ni rangi nyekundu kwa damu za masahaba zako. Maana yake kwamba huna kosa ukiniua, kwa sababu mimi mwenyewe ni muuaji. Kwa hiyo kama utanitekelezea kisasi, utamuua mtu aliye na damu. Ukiniua ni mtu niliyeua, ndio maana yake. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, lakini pia ukinitendea wema utakuwa umemtendea wema mtu ambaye ni muungwana, atalipa na kushukuru wema wako. Ukinitendea wema mimi ni mwenye kushukuru, sitoondoka na jeuri kwamba watu wako nimeua na umenisamehe umeniachia. No, nitashukuru kwamba umeniachia au umenifanyia ihsan. Wa in kunta turidu almala, na kama hivyo watu wengine wanavyosema kwamba yeye unakamata watu kwa sababu nataka hela. Kama ni hela, niambie unachotaka kiasi chochote, ni mfalme, utaletewa kibunda chochote ulichokitaja. Kwa hiyo mambo matatu hayo ndiyo niliyokuwa nayo ewe Muhammad. Ukiua umeua mtu muuaji, ukinisamehe nitakushukuru. Kama ni hela unataka sema ngapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha akaondoka zake, lakini chakula bado analetewa na kinywaji cha maziwa bado analetewa, na majibu yake ndiyo haya. Baada ya siku mbili tatu, wanasema muarrikhina walimwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwacha kwa muda wa siku mbili, kisha akaenda akamuuliza tena nafsa sual, suala lile lile alilomuuliza siku ya mwanzo, ma indaka ya Thumama. Pengine baada ya muda mtu hubadilisha misimamo yake. Unaona pale uhuru wake hana, amefungwa, anaweza akabadilika. Katumia Mtume siasa ile ya kumwachia angalau siku mbili, atasema nini? Kaenda kamuuliza, he, kuna habari gani nyuma yako? Thumama msimamo wake ukawa ule ule, akamwambia Muhammad, mambo ni yale yale nilokuambia mwanzo, in taqtul taqtulu dha damin, in tun'im tun'im ala shakirin, wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma shi't. Hayo ndo yangu, sina zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia sahaba, fuku asara, fuku quyuda, atliqu saraha, fungueni, muachieni huru. Idhhab ya Thumama fa anta hur, nenda zako Thumama, ko huru. Fungueni, mwachieni aende, aende. Lisani alhali ya waliozunguka msema, huyu aliua, huyu ni muuaji, afu kanywa maziwa ya bure siku zote hapa, chakula kapewa, ndugu zetu wameshakufa, roho zimepotea, alafu naambiwa tumwache huru. Lakini kauli imetoka kwa Mtume Muhammad, hakuna budi kutekelezwa na mtu yoyote katika watu wanaomwamini kwamba ni mtume kutoka kwa Allah. Thumama akafunguliwa, akaachiwa, akatizama yamnatan wa yasra, akapiga hatua, anaangalia nani atakayekuwa labda hakuridhika na hilo, anaona watu wote wamemwachia, ameondoka zake mpaka Baqi. Katika hatua kutoka msikiti wa Mtume mpaka uwanja wa Baqi, wakati huo ni hatua ya mbali. Kule nasema muarrikhina, akapata sehemu kuna maji, akanywa na mnyama wake, alafu akakoga, alafu akavaa vizuri nguo zake, akarudi tena alipokuwa Mtume na masahaba wako pale pale. Pengine walikuwa na discuss namna ya hali ilivyokuwa baada ya kuondoka. Wanamuona mtu anarudi. Wakati anarudi, Masahaba wakakusanyika, maana bado hawaamini huyu mtu asije akawa anataka kuyatekeleza yale yale aliyokuwa ameahidi kumuua Mtume. Akasimama mbele ya wale walomzunguka wote, mbele ya Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akapiga shahada ya haki, akaingia katika Uislamu. Thumama ibn Uthal radhiyallahu anhu ameingia katika Uislamu, alafu anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hakika mimi nimeua katika kuwaua masahaba wako, famadha alayya, nimesimama hapa niambie nifanye nini nifute hilo. Mtume akamwambia, ya Thumama, la tathriba alayka fa inna alislama yajubu ma qablahu, usiwe na huzuni juu ya hilo, kwani Uislamu unafuta yale yaliyokuwa kabla yake. Ina maana wewe faili yako ni safi, wewe sasa hivi umefungua ukurasa mpya na yaliyopita yamekufa. Ingia katika Uislamu, huna dhambi, kwa sababu Uislamu unayafuta yaliyokuwa kabla ya Uislamu.
الله أكبر